Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni habari kuhusiana na maandamano mazito yanayozidi kuendelea kushuhudiwa hivi sasa katika kaunti ya Kisumu, kwani waandamanaji wameweza kuandamana hadi katika ofisi za gavana Mheshimiwa James Orengo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na kupeperushwa na gazeti la The Standard Digital kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, wameweza kusambaza kipande hiki cha video wakionyesha jinsi ambavyo waandamanaji wameweza kuandamana dhidi ya barua ambayo imeweza kuwasilishwa katika moja la soko kubwa katika kaunti ya Kisumu, ya kwamba soko hilo litaweza kubomolewa. Ila waandamanaji wameweza kuweka wazi kwamba hawataweza kuruhusu jambo hilo, kwani imeweza kubainika kwamba soko hilo liliweza kuanza kuanzia mwaka 2010, jambo ambalo ameweza kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kubomoa soko hilo kwa ajili ya kufanikisha miradi ya nyumba za bei ya nafuu, hivyo basi ni lazima waweze kutafuta mahali kwingine ambapo soko hilo litaweza kupelekwa, ila endapo hataweza kufanya hivyo, basi soko hilo halitaweza kubomolewa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na mradi wa nyumba za bei ya nafuu, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anavyozidi kueleza na kusambaza na kuweka wazi kwamba ni jambo ambalo litaweza kutokea kufaa idadi kubwa ya wananchi wa Kenya?